Majengo haya yote yenye thamani ya zaidi ya bilioni 23.5. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Tuwapigie makofi mengi sana wawakilishi wetu. Mchakato huu hautaishia peke yake Ilemela. Tunatambua kwamba mbunge wa Nyamagana kwa muda mrefu amekuwa akihangaika kwa ajili ya kuwapigania wananchi wake wa Nyamagana. Tumpigie makofi mengi sana ndugu Stanislaus. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri sana, na fikra za ujenzi wa soko la samaki ambazo rais wetu alizikusudia ni wakilisho lake yeye mwenyewe mbunge wa Nyamagana kwa rais wetu Dr. Samia. Tumpigie makofi mengi, tumuongeze makofi mbunge wa Nyamagana. Thamani Nyamagana oye! Thamani ya miradi hii, thamani ya mradi huu wa soko la kisasa la samaki Mkuyuni ni zaidi ya bilioni 7.36. Bilioni 7.36. Fedha hizi amezitafuta mwenyewe Rais Samia kupitia miradi mbalimbali ambayo hapa imekwisha zungumzwa. Miradi hii inayokwenda kuboresha majiji, inayokwenda kuboresha miji na manispaa mbalimbali ina thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 410. Fedha hizi amezitafuta mwenyewe Rais wetu Dr. Samia akiwakusudia Watanzania katika maeneo yetu tunayoishi. Ndugu zangu, ninaomba niwafahamishe. Nilipokuwa nimeketi pale, mbunge wa Nyamagana akaniteta jambo, akiniambia kwamba pamoja na kazi nzuri ambayo Rais Samia ameifanya kwa Nyamagana, lakini naye mwenyewe angetamani akibeba maono ya wananchi wake anaoishi nao huku, kwa sababu mbunge huyu ni mbunge tofauti sana. Yeye amejishusha kabisa kwa wananchi wake huko chini kabisa, na huu ndio msingi wa uwakilishi wa wananchi kwa mbunge ambaye ana matumaini, aliyebeba fikra za wananchi wake. Akasema Nyamagana oye, akasema kwamba ingependeza sana kama barabara ya Mkuyuni kwenda Mahina Mihandu yenye kilomita 10 tungeifikiria na pengine ingejengwa kiwango cha lami. Sasa nikawa naangalia hapa, mbunge wa Nyamagana huyu amekwisha pata barabara nyingi sana za lami. Barabara ya Igoma Buhongwa kilomita 14 na barabara nyingine nyingi zinazoendelea kujengwa kupitia fedha ya serikali kuu ambayo TARURA wanaendelea kutekeleza. Nikasema huyu mbunge bado anaendelea kuwaombea wananchi wake barabara. Hebu tumpigie makofi ya ziada. Hii si bahati mbaya, ni kwa sababu anawapenda wananchi wake. Ndugu zangu, huu ndio uwakilishi ambao tunaukusudia kuwafanyia Watanzania. Ukiwa mbunge, wewe ni mtumishi wa wananchi. Wewe sio bosi, wewe ni mtumishi wa wananchi. Na utumishi wenyewe ndio huu tunaouzungumzia, kujitoa, kuwa karibu na wananchi wako, kufikiria nini uwafanyie wananchi wako. Ninaelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Maelekezo haya ni ya jumla kwa halmashauri zote zinazotekeleza miradi hii ya masoko na mastendi. Wakurugenzi wa halmashauri wasimamie kikamilifu usimamizi na utekelezaji wa miradi hii ili ikamilike kwa wakati na wananchi wa Mwanza na maeneo mengine kote nchini wanufaike na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita umeukusudia kuufanya kwa Watanzania wa Mwanza. Baada ya maelezo haya, kwanza niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwaarifu kwamba sasa niko tayari kushuhudia mikataba hii inayokwenda kusainiwa sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwanza, Mwanza tunayo furaha, tunayo furaha.
Tunayo furaha, maendeleo yamefika Mwanza, tunayo furaha.
Makofi mengi na vigelegele. Sasa barabara za mgeni rasmi. Zoezi liendelee sasa. Zoezi liendelee. Tusikilizane wanahamasa. Mkataba wa kwanza ni ujenzi wa soko la samaki Mkuyuni katika kata ya Mkuyuni, jiji la Mwanza, mkandarasi MS Confix and Engineering Limited. Gharama ni zaidi ya bilioni 7, muda wa utekelezaji ni miezi 12. Kazi zitakazofanyika, jamani tusikilizane basi. Yule anayeongoza vijana wa hamasa yuko wapi? Hebu nimuone. Vijana yule kiongozi anayeongoza hamasa, si lazima muwe na kiongozi. Tukianza kuongea huku tunanyamazisha vijana ili wananchi wasikie. Wananchi wanatamani kujua hela zao hizi zinafanya kazi gani. Sasa kazi itakayokwenda kufanyika ni ujenzi wa majengo ya soko la samaki na ujenzi wa barabara ya kuingia na kutoka sokoni. Gharama ni shilingi bilioni 7 milioni 384 laki 387 elfu 337 na senti 50. Piga makofi, fedha hizo zinakwenda kufanya kazi.
Wana Mwanza, tunayo furaha, Mkuyuni, tunayo furaha Mkuyuni, soko la samaki, tunayo furaha. Mkuyuni, Mkuyuni, tunayo furaha. Soko la samaki Mkuyuni, tunayo furaha. Mwanza, tunayo furaha. Tunayo furaha Mkuyuni, tunayo furaha. Tunayo furaha. Mwanza, tunayo furaha. Furaha itawale Mkuyuni, tunayo furaha.
Mkurugenzi wa jiji Bwana Kibamba Kiomoni pamoja na meya wa jiji mstahiki Sima ndo wanafanya hiyo kazi, lakini upande wa pili ni wawakilishi wa ile kampuni tuliyoisema ambayo inahusika na ujenzi wa soko la samaki.
Tunayo furaha.
Hawa ni MS Confix and Engineering Limited, na mtaalamu pale anatoa maelekezo ya kukamilisha kitendo hiki. Na wananchi kama mnavyoshuhudia, hili jambo siki ni macho, sio changa la macho, ni la vitendo kweli kweli. Mambo yote hapa hapa, mambo hadharani.
Tunayo furaha. Tunayo furaha. Oh, yeah. Tunayo furaha. Tunayo furaha. Tunayo furaha. Furaha. Tunayo furaha. Furaha. Tuna furaha. Tunayo furaha. Tunayo furaha.
Makofi mengi, alafu tunyoshe, tumuonyeshe Mheshimiwa Waziri meza kuu, alafu tunyoshe kule wananchi waone. Tugeuke kwanza kwenye meza kuu huku.
Haya, nyosha juu, makofi, makofi mengi. Tunakwenda kwenye ujenzi wa soko la Kirumba pamoja na barabara kilomita 2.9 manispaa ya Ilemela. Mkurugenzi Bi Umi na mstahiki Meya Mheshimiwa Mulunga, tunakuomba. Lakini hapa mkandarasi ni China Railway 15 Bureau Group Corporation. Please, you are welcome. Gharama ni shilingi bilioni 14 milioni 713 laki 3 elfu 43 259. Muda wa mradi ni miezi 12. Kazi zinazotarajiwa kufanyika ni ujenzi wa soko la Kirumba pamoja na ujenzi wa barabara za kuzunguka soko kilomita 2.9.
Kirumba, Kirumba, wana wa Kirumba, Kirumba, tunayo furaha. Wana Kirumba, Kirumba, tunayo furaha. Soko la Kirumba, Kirumba, tunayo furaha. Tunayo furaha Kirumba, tunayo furaha Kirumba, tumejipata Kirumba, Kirumba, tunayo furaha. Tunayo furaha, tunayo furaha.
Mkataba unaosainiwa sasa ni ujenzi wa soko la Kirumba pamoja na barabara kilomita 2.9 katika manispaa ya Ilemela. Mkandarasi ni China Railway 15 Bureau Group Corporation. Gharama ni bilioni 14 milioni 713 laki 3 elfu 43 259. Muda wa kazi unatarajiwa kuwa ni miezi 12 kwa maana mwaka mmoja. Kazi ambazo zitafanywa ni ujenzi wa soko la Kirumba, lakini pia ujenzi wa barabara za kuzunguka soko kilomita 2.9. Endelee na burudani.
Kirumba, tunayo furaha Kirumba, tumejipata Kirumba. Soko la Kirumba tumejipata, soko la Kirumba tumejipata, tunayo furaha Kirumba. Inang'ara, Mwanza, Mwanza inang'ara, Mwanza, Mwanza inang'ara, Kirumba, Kirumba inang'ara, Mwanza, Mwanza inang'ara, Kirumba, Kirumba inang'ara, Mwanza, Mwanza inang'ara. Yeah. Uwekezaji wa soko jipya ya Kirumba, ujenzi wa Soko jipya la Kirumba, sema sema Mwanza, Mwanza, Mwanza inang'ara, Kirumba, Kirumba inang'ara, sema Mwanza, Mwanza inang'ara, Kirumba, Kirumba inang'ara.
Tunyoshe juu mikataba hiyo. Tunyoshe juu, tunyoshe upande wa meza kuu, baadaye tuwaonyeshe wananchi. Makofi mengi kina mama, vigelegele.
Oh, Mwanza, Mwanza inang'ara, Kirumba, Kirumba inang'ara.
Haya, haya, asanteni. Bado. Haya. Tunawashukuru. Tumemaliza. Tutaondoa vile haraka kwa ajili ya picha.